Kuweza kuwa na marekebisho madogo ya katiba ya mwaka 1977 ili kuingiza upatikanaji wa tume huru ya uchaguzi ndani ya katiba, kuweza kuruhusu kuwepo na mgombea binafsi, kuweza kuruhusu matokeo ya uchaguzi wa rais kuhojiwa mahakamani, na kuweza kuhakikisha kwamba mgombea urais anashinda, anatangazwa kashinda kama amepata asilimia 50, zaidi ya asilimia 50 ya kura zote halali. Sasa ukishayaweka hayo, sasa unatumia hata yale mapendekezo yaliyowekwa katika rasimu ya tume ya Jaji Warioba kuweza kupata tume huru ya uchaguzi, kwamba wajumbe wote pamoja na mwenyekiti na makamu mwenyekiti na wale wajumbe watano waweze kusailiwa na kamati ya kusaili, na rais ateue kutokana na watu ambao watakuwa wameshasailiwa na kuonekana kwamba wanafaa katika nafasi zao hizo. Na vile vile mkurugenzi wa tume ya uchaguzi ateuliwe na tume yenyewe. Mkurugenzi akiwa anasaili wajumbe wa tume, maana yake kwamba yeye ndio anakuwa bosi wa wale wajumbe wa tume. Kuhusu swala la mfumuko wa bei, muhimu hapa ni kuongeza uzalishaji, kuongeza kasi ya kuweza kukua uchumi, kuwa na matumizi bora ya rasilimali fedha za serikali ili tuweze kuongeza ukuaji wa uchumi. Tuna matatizo ambayo ni ya muda mrefu. Kwa mfano, kuna gharama kubwa ya miradi yetu ambayo imeshatumia fedha nyingi lakini bado haijatoa uzalishaji wa huduma na bidhaa. Mathalan, una mradi kama vile wa SGR. Tulielezwa kwamba SGR mpaka ifike hapo 2000 alau kipande hiki cha Morogoro mpaka Dar es Salaam kitaanza kutumika, lakini mpaka hivi sasa bado ukisikiliza hotuba unaambiwa kila mwaka asilimia 96 imeshakamilika. Mwaka unaofuata asilimia 96 imeshakamilika, lakini reli bado haijaanza kufanya kazi. Sasa pana masuala ya kuongeza uzalishaji hususan mazao ya chakula, kuweza kupunguza kodi kwa vitu muhimu ambavyo vinahitajika katika matumizi yetu ya kila siku.